Ni ukweli kwamba yale mambo sasa yanazidi kushika hatamu kwa sababu Zari mwenyewe the Boss Lady amekuja na jina jipya, lakini ukiachana na jina jipya, lakini ameonyesha pia kwamba ana uwezo na anajiweza vizuri tu kuvagaa ugomvi ambao upo sasa hivi. Na uzungumzia ule ugomvi kati ya Wema mwenyewe Sepetu, Wema Abraham, lakini bila kumsahau Bitu Kinao kama ambavyo huaga mnamuita wenyewe wanazengo ama wambea wa taifa kina Juma Lokole au vipi. Zari bwana ameamua kujimwambafai kidogo na kuonyesha pia kwamba haogopi hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Ana uwezo mzuri tu wa kukimudu. Kuna picha ambayo ametupostia akiwa kiukweli amewaka, mimi naweza nikasema hivyo. Unajua bidada umri umeenda, lakini ukimcheki mara zote ni kama bado kigoli hivi. Ametupostia picha moja hivi amenoga kiukweli, anaonekana mwamba yani. Na hii inapelekea yote yatokee kwa sababu ya hizi bifu ambazo zinaendelea kati yake yeye mwenyewe Zari mama watano pamoja na Wema Sepetu ambaye ni single lady, hana hata mtoto mpaka sasa hivi. Lakini pia ana familia kubwa ambayo inamsupport kupitia mitandao ya kijamii, inazungumzia social networks zote ambazo Wema Sepetu anazimiliki. Na Gospel Unlocked pia kupitia social networks zetu, hapo unao nafasi ya kucomment kile ambacho unakiona ni bora kutoka kichwani kwako and the way ambavyo unahisi kutokea hapa Unlock Gospel. So upo huru na unaruhusiwa kuandika chochote ambacho una feel. Alichokifanya Bitu Kinao Zarinah Hassan the Boss Lady Jimama ameandika kwenye picha yake ni jibu hili kwenda kwa Wema Sepetu, kama ulikuwa hujui, kwa sababu inakuwa ni ngumu sometimes watu kuelewa kwamba anachokiandika Zari hapa anamaanisha nini na anamwandikia nani, lakini sasa hizi ukifuatilia vizuri ile connection ama lile bifu kati ya Zari mwenyewe na Madam Wema Sepetu utagundua kwamba vitu vyote ambavyo anavifanya Zari time hii ama Wema ni madongo ya wao kwa wao, yani papo kwa papo, lakini sometimes kidogo inakuwa kama ni indirect, unajua zile vita fulani baridi, humtaji mtu lakini bwana unakuwa unafanya yale ambayo yanatakiwa. Sasa ameandika kunako picha yake kwamba Commander in Chief, yani anamaanisha kubwa la maadui. Maadui wapi anawazungumzia yeye? Bwana, mpaka ameamua kujiita hivi. Nadhani ilikuwa si lengo la Zari kuiposti hii picha na kuandika kubwa la maadui, lakini ameandika hivi kwa sababu kunakuwa na maneno mengi sana, au vipi bwana? Yani anamaanisha kwamba wale maadui wote ambao wanamshambulia Wema sasa hivi, yeye ndo king pale, yani yeye ndo queen ambaye anaongoza ule msafara, au vipi bwana? Yeye ndo kubwa la maadui ambaye anaongoza ule msafara wa kuhakikisha madam anakuwa chambwadi very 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 nice. Yani ile imekaa kwenye mstari niseme, sijui dada zetu anahitaji, lakini anahakikisha kichambo kinamfikia Wema Sepetu vizuri, na yeye ndo yuko front pale, yuko kwenye front page akihakikisha kabisa Wema Sepetu anakutana nacho. Wembamba wa Madam Wema Sepetu baada ya kukata utumbo umempa fursa kubwa sana Zari kuweza kumchamba. Bifu lingine ambalo analo Zari pamoja na Wema, inawezekana ikawa ni siri yake yeye mwenyewe kwa nini hivi vitu vimekuwa vikiendelea, lakini bifu lao kubwa limechagizwa pia na mashabiki ambao wamewafollow kupitia akaunti zao, especially Instagram ambako wako active sana. Huku ndo bifu lilianzia baada pia ya Zari kuulizwa na mashabiki zake kwamba wameshindwa kujibu ile swala la mbwa, zile mbwa zilileta ugomvi mkubwa. Kwa hiyo Zari bwana yeye amekubali kwamba yeye sasa hivi ndo commander in chief. Kwa hiyo mambo mengine yote ambayo yanaendelea, yeye yuko front page pale kuhakikisha madam anapata kichambo cha hali ya juu sana. Mambo mengine yanayoendelea ni ya kawaida kupitia peji zao, lakini vichambo aisee vimekuwa vingi sana. Ukiwa karibu na hizi akaunti zote mbili za hawa watu, Zari pamoja na mzungumzia na Wema, yani ni ngumu sasa hivi kuona picha imepostiwa bila kichambo, na hivi vichambo vinaenda direct. Kuna kimoja ambacho kinatokea South Africa kuja Dar es Salaam, lakini kipo ambacho kinatokea pia Dar es Salaam kuelekea SA, mtaa ambao wanaoishi Zari. Kwa bahati mbaya kidogo jina limenitoka, lakini ni SA to TZ, TZ to SA. Kwa hiyo nimeona pia Watanzania ambao mmeuvaa huu ugomvi kuchukulia serious, pia kumsaidia Wema Sepetu, msimwache peke yake, na ukizingatia yeye hana hata familia bwana. Kwa hiyo anahitaji pia watu ambao anaweza kushirikiana nao kumtetea kwenye hiki ambacho kinaendelea kupitia social networks. Bana, pia Gospel Unlocked ipo huko kunako mitandao tofauti tofauti kwenye social networks zote, na inafahamika kama Unlock Gospel, Gospel Unlock. Lakini pia Unapoingia kwenye TV yako ya YouTube, unao nafasi ya kusubscribe, kucomment, like na kushare. Tomorrow is another beautiful day.